Sasa hii ya leo kidogo inasikitisha. Wanasemaga kwamba damu ni nzito kuliko maji. Kuna wakati inapelea. Ngoja nikuonyeshe. Movie inaanza, kuna msichana mmoja anakimbizwa na mwanamke ambaye ameshika kisu. Tayari ameshamtia cha mkono na bado yule mwanamke anamwambia asogee karibu. Yule msichana akaona hapa mambo yatakuwa magumu, ikabidi akimbie. Sasa huu mshangazi unaitwa Agatha, wakati yule msichana aliyekuwa anakimbizwa anaitwa Beauty. Sasa muda huo mshangazi huku ndani alikuwa ameacha kibenten chake. Kibenteni kinaitwa Kenny. Wewe amka, unalalaje mpaka sasa hivi kwa watu? Kulikuwa na 500,000 yangu kwenye mkoba, imeenda wapi? Kenny akasema hiyo nimechukua kwa sababu siku zote nakuhudumia hapa na hunipi chochote. Vita ikaamka pale. Kwa hiyo unachukua hela yangu bila mimi kukupa? Kwa staili hiyo siwezi tena kuendelea kuwa na wewe. Haya, chukua virago vyako na uchomoke hapa. Nisiwahi kukuona huku. Kenny akawa ametimuliwa. Akiwa anaondoka nje akamkuta Beauty ambaye ameshikilia mkono wake kwa sababu ya lile jeraha. Akamwonea huruma, akamwambia twende nikupeleke hospitali angalau pafunge. Beauty akakubali, wakaondoka. Baada ya kutoka hospitali, Beauty alirudi nyumbani. Akagonga mlango kwa wasiwasi sana. Agatha akafungua. Beauty moja kwa moja akapiga magoti kuomba msamaha kwa kosa ambalo hata halijui. Agatha hakuongea mengi, akamfungulia mlango akaingia ndani. Sasa jioni ya siku hiyo, Beauty alikuwa jikoni anapika. Kwa bahati mbaya akadondosha sahani. Hilo lilikuwa ni kosa kubwa. Muda sio mrefu Agatha akaja. Ehe, kwa hiyo umeamua kuvunja vyombo vyangu eh? Unajua bei yake wewe? Beauty alichezea vitasa pale. Njoo hapa nikuonyeshe wewe. Yaani nikikushika leo na kutoa roho. Agatha alikuwa mkali balaa. Maisha ya Beauty yalikuwa ni magumu kidogo. Muda wowote anaweza kapigwa au kugombezwa. Na hiyo ilimfanya asiishi kwa amani. Muda wote akawa na mawazo. Upande huu Agatha alikuwa anaonekana ni mtu wa dini sana. Akiamka asubuhi kabla hata hajatoka kitandani anaanza na maombi kwanza. Maombi mengi pale. Alafu baada ya hapo wanatoka wanakwenda kwenye biashara. Leo akiwa anatoka, Beauty akasema kwamba hajisikii vizuri, anahisi kuumwaumwa, kwa hiyo anaomba abaki nyumbani. Ubaki wapi? Yaani unapenda uvivu wa binti, sijui nimekutoa wapi. Kama unaumwa utaenda hivyo hivyo kazini, hakuna mtu anabaki hapa. Usisahau pia kwamba Agatha ni dada yake na Beauty, maana yake wamezaliwa pamoja. Walitoka hivyo hivyo taratibu kwenda kwenye hiyo biashara yao, huku Beauty akiwa amebeba mzigo kichwani. Sasa kwa hali aliyokuwa nayo Beauty hakuweza kufika mbali, alianguka chini akazima pale pale. Ilibidi achukuliwe apelekwe hospitali haraka. Baada ya kutoka hospitali, vita ilianza upya. Yaani wewe unazimia kwa watu ili watu wanioneje mimi, waone kwamba sikupagi chakula. Sasa hicho chakula utakila mpaka ukimalize, na ole wako utapike na kubonda mpaka unijue mimi nani. Beauty alikuwa anaumwa sana, lakini bado aliendelea kutishiwa kwamba asipokula wanambonda. Ilibidi ajilazimishe hivyo hivyo kula akiwa amesimamiwa pale. Lakini baada ya kutoka hapo alitapika vibaya sana na bado tumbo liliendelea kumsumbua. Sasa wakati wa kulala, Agatha akajikuta amemmisi yule mwanaume wake. Ikabidi ampigie simu, akamwambia achana na masuala ya ugomvi, wewe rudi nyumbani bwana, mimi nimekumisi. Mwamba naye hakuchengesha, chap kwa haraka karudi nyumbani. Wakati huo Beauty alikuwa yuko jikoni na bado tumbo liliendelea kumsumbua sana. Sasa hali yake ilikuwa mbaya kiasi kwamba alishindwa kupanda ngazi kwenda chumbani kulala. Ikabidi alale pale pale jikoni. Asubuhi Ben alikuja jikoni kutafuta maji ya kunywa. Akamkuta Beauty amelala pale chini, akawa anamshangaa. Muda sio mrefu Agatha alikuja akamweka knuckles moja hatari. Unashangaa nini wewe? Fanya iliyokuleta. Ben akaona kweli haya hayamuhusu, ikabidi atoke aondoke. Ehe, na wewe? Kwa hiyo umeamua kuniaibisha kwa watu waone kwamba sijakupa chumba cha kulala. Aliyekwambia ulale jikoni ni nani? Beauty akala banzi la kwanza pale. Unataka kuniletea uchawi ndani kwangu? Toka hapa kwanza. Maisha ya Beauty yalikuwa ni magumu sana. Sasa ile hali Kenny hakuipenda. Akamuuliza Agatha kwamba inakuwaje unaishi na ndugu yako namna hii? Yaani kama mtumwa vile. Jinsi ninavyoishi na mdogo wangu haikuhusu. Fanya yaliyokuleta hapa. Ben akasema hapana, hii sio sahihi. Unaniambiaje mimi? Ben naye akachezea banzi pale. Kama umeshindwa kukaa hapa, chukua vilivyo vya kwako na upotee. Usijione kwamba muhimu sana. Kwa mara nyingine tena Ben akachukua begi lake na kuondoka. Na zamu hii ilikuwa ni moja kwa moja. Kama kawaida, hii ni movie recap kutoka The Scenes. Mimi ni Sam Rusasa. Ili movie kali kama hizi zisikupite, bonyeza subscribe button pamoja na alama ya kengele, na hapo utakuwa mmoja wa wanafamilia ya The Scenes. Twenzetu. Sasa leo Beauty alimfuata Agatha ambaye alikuwa mezani anakula. Kwa kigugumizi sana akamwambia kwamba ameingia kwenye siku zake, yale mambo ya wanawake kila mwezi. Kwa hiyo alikuwa anahitaji kwenda kununua vile vitu ambavyo wanawake wanatumia kujistiri. Unajua anamaanisha nini? Kwa hiyo unataka mimi nifanye nini? Inanihusu. Agatha akachukua maji akammwagia. Emtoka hapa. Unataka nishindwe kula chakula changu? Beauty ikabidi aondoke. Binti wa watu alienda chumbani kwake akakatakata vitambaa ili kujistiri.
Sasa siku hiyo hiyo mchana, Agata akamwagiza Beauty sokoni, nakupa dakika chache, ukichelewa utanijua mimi ni nani. Beauty akatoka. Sasa akiwa njiani anarudi nyumbani kutoka sokoni, kuna gari moja ikapaki pembeni yake. Akashuka mwamba mmoja smart anaitwa Tony. Akamwambia, dada samahani, hapo nyuma umejichafua. Beauty alivyojiangalia nyuma kwenye nguo yake akagundua ni kweli kuna matone mekundu kwenye nguo yake. Aliona aibu sana. Mwamba akamwambia usijali, twende nikupeleke unakoenda. Beauty akaingia kwenye gari, wakaanza safari kuelekea nyumbani. Alivyomfikisha jamaa akauliza jina, mtoto akamwambia anaitwa Beauty. Una jina zuri kama wewe mwenyewe ulivyo mrembo. Tony akaanza kujitengenezea nafasi pale. Tony akiondoka muda wote akawa anamuwaza Beauty. Akasema huyu mtoto lazima nimpate. Leo Agata alimuita Beauty akamwambia kwamba siku inayofuata atakuwa anasafiri. Atasafiri kwa siku 3. Kwa hiyo inabidi aangalie kila kitu humu ndani, lakini pia itabidi awe na kwenda kufungua biashara. Jikoni amemwachia chakula ambacho atakitumia kwa hizo siku 3. Kusikia hivyo Beauty akatabasamu kidogo, akaona kumbe leo amenikumbuka. Baada ya kutoka hapo akaenda moja kwa moja mpaka jikoni, akaanza kuangalia kila sehemu. Hivyo vyakula atakavyokula kwa siku 3 viko wapi? Alitafuta kila sehemu lakini hakuona kitu. Baadaye akaona kiunga kidogo hata robo akifiki kiko pale mezani. Yaani hichi ndio ameniachia. Huyu mwanamke ana roho mbaya sana. Upande huu Agata alipiga magoti akasali kama kawaida, akalala. Siku iliyofuata Agata alikuwa anatoka kwa ajili ya kuanza safari. Kumbe njiani Tony alikuwa anapita, akamwambia Beauty, kumbe ndo unaishi hapa. Jamaa akashuka kwenye gari akawafuata pale. Agata ikabidi aulize wewe ni nani? Jamaa akampa mkono huku akijitambulisha kwamba yeye ni Tony. Agata wala kuupokea ule mkono, akamgeukia Beauty kwamba kwa hiyo siku hizi unaleta wanaume nyumbani kwangu. Beauty hakusema kitu. Haya, peleka begi langu kwenye gari, alafu na wewe toa hicho kibanda chako hapo, mimi nataka kutoka. Tony ikabidi aende akasogeze gari. Baada ya Agata kuondoka, Tony ilibidi aje aulize, vipi shida ni nini? Kwani wewe ni dada wa kazi? Mimi sio dada wa kazi, ila acha kunifuatilia, fanya maisha yako. Beauty akaondoka zake. Huku njiani Agata akaanza kuwaza kwamba kwa hiyo Beauty ameanza kuwa na wanaume, alafu wanaume wenye mionekano, ngoja nitamuonyesha. Sasa kila wakati ambapo Tony alijaribu kumtafuta Beauty, Beauty alikuwa anamkwepa, anamwambia achane na yeye na wala simtafute tena. Huku nyumbani Beauty hakuna chakula kingine, ni kale kale kaunga karobo. Leo ikabidi apike kaugali ka kitapeli. Ugali wenyewe ni matonge matatu, aliyapiga faster, ilivyoisha akaanza kutoa macho pale. Njaa bado haijaisha. Sasa Tony naye hakukata tamaa. Baada ya siku 3 akarudi tena kumwangalia Beauty. Beauty akamwambia, hivi wewe ukatagi tamaa? Jamaa akasema haiwezekani, ndio nishakupenda sasa, hakuna namna. Tony akamwambia kama vipi basi nipe namba yako ili kabla sijaja niwe nakupa taarifa kwanza. Beauty akasema hana simu, alafu akaondoka zake. Muda sio mrefu Agata naye akaja, kumbe ndio siku alikuwa anatoka safari. Akamfuata Tony pale. Agata akaanza kumlegezea pale, maana yake anamtaka. Tony naye akakaza balaa, akamwambia kwamba nilikuwa nataka kuwa karibu zaidi na mdogo wako, unaweza kunisaidia kwa hilo? Agata alikasirika sana. Sasa Agata hasira zake alikuja kuzimalizia ndani kwa Beauty. Akaona kwamba yani mdogo wake ndio anapendwa, yeye hapendwi. Alimkaba kama anataka kumtoa roho. Akamwambia siku nyingine nikikusikia una wanaume, basi hiyo ndio itakuwa siku yako ya mwisho. Huyu binti ananijaribu Sasa ngoja nitamuonyesha mimi ndo mtoto wa mjini. Leo tena Tony alikuja nyumbani kwa kina Beauty. Beauty mwenyewe akashangaa, kwani huyu mtu akati tamaa? Jamaa akasema hawezi kukata tamaa kwa sababu tayari ameshampenda. Leo alikuwa amemletea simu ili iwe rahisi kuwasiliana. Beauty alifurahi sana kwa sababu hiyo ilikuwa mara yake ya kwanza kumiliki simu, na hawakupoteza muda. Muda huo huo wakaanza kuwasiliana. Maana yake tayari mtoto ameanza kulegea. Leo Agata alikuwa mezani yuko anakula. Beauty akaja akasema kwamba kuna kitu anataka amwambie. Haya, ongea na kusikiliza. Beauty akamwambia Agata kwamba anataka aendeleze masomo yake kwa sababu aliishia sekondari tu na alitaka aendelee mpaka afike chuo kikuu. Kwa hiyo alikuwa anaomba msaada kama ataweza kumsomesha. Hivi unajua wewe huna akili kabisa? Yaani unaishi kwangu bure, unakula bure, alafu unataka nikulipie na hela uende shule? Emtoka hapo usiniharibie siku yangu. Agata alimfukuza Beauty pale. Beauty akakubaliana na matokeo, akaenda zake jikoni akawa anakunywa chai ili waondoke. Muda sio mrefu Agata akaja, yeye akiwa ameshamaliza kula. Yaani wewe muda wote tu unakula, mimi nakusubiri tuondoke bado wewe unakula tu. Haya, haraka sana tuondoke. Sasa kwa sababu Beauty alikuwa na njaa, ikabidi achukue mkate ili aende anakula njiani. Alivyotoka nje akamkuta Agata anamsubiri pale. Ehe, unakwenda wapi na hiyo mikate? Unanitia hasara tu humu ndani. Haya, leta hapa. Agata akachukua ile mikate akaitupa pale chini alafu akaikanyaga. Baada ya hapo akamwambia haya, okota. Okota na uile yote sasa hivi. Kwa huruma sana Beauty alitaka kuila lakini roho ikakataa. Akamwambia siwezi kula vitu vichafu. Mbona unanionea sana? Ni kitu gani nimekukosea? Hilo lilikuwa kosa. Beauty akawekwa banzi lingine pale.
Kwa hiyo umekuwa sasa, unaweza ukanifokea mimi. Haya, leta funguo zangu. Agata akachukua funguo akaenda zake. Beauty alibaki amekaa pale analia. Yaani kwake hakunaga siku nzuri hata moja. Muda sio mrefu Tony akaja. Kwa jinsi alivyomkuta alimhurumia sana, akamkumbatia pale kumbembeleza. Mwamba akamuingiza kwenye gari. Ikabidi aulize kwamba hivi kama ni dada yako inakuwaje na kutesa hivi? Alafu ni lini mara ya kwanza alianza kukutesa? Beauty akasema kwamba tangu siku ya kwanza wamefahamiana, Agata alikuwa anamtesa kila siku. Tony akamwambia usijali, kama uko tayari kuachana na haya maisha, mimi niko tayari kukupeleka Marekani ukaishi na mimi. Beauty akashangaa, akamwambia wewe mbona hata tufahamiani? Usijali, mimi nimeshakupenda na niko tayari kwa lolote kwa ajili yako. Kwa hiyo vipi, uko tayari tuende wote? Beauty mwenyewe alikuwa ameshayachoka haya maisha, kwa hiyo moja kwa moja akakubali kwamba watakwenda wote kuishi Marekani. Kwa hiyo inabidi Tony afanye mipango, baada ya hapo wataondoka. Baada ya kuongea sana, Tony alimwacha pale akaondoka zake. Kwa hiyo ilibidi Beauty akae pale mpaka Jessica atakapotoka kazini. Alisubiri mpaka usiku, Jessica ndo akarudi. Akafungua mlango akaingia ndani. Lakini muda wote huo Jessica hakumwambia kitu chochote. Sasa usiku Jessica alikuwa chumbani kwake, akawa amesimama mbele ya kioo anagusa makovu yaliyoko usoni mwake. Alikuwa na makovu kwenye shavu, lakini pia jicho lake la upande wa kushoto lilikuwa limefunikwa, maana yake halioni. Upande huu Beauty alikuwa yupo kitandani anakula, na wakati huo huo anaongea na Tony kwenye simu. Muda sio mrefu Beauty akaanza kukohoa. Tony akauliza vipi shida, lakini Beauty hakusema chochote. Aliendelea kukohoa na muda huo alikuwa anashindwa kupumua, na baada ya muda alizima akatulia kimya. Upande huu chumbani kwa Jessica alibadilisha nguo akavaa nguo nyeusi pamoja na raba, yani kama anakwenda kwenye mazoezi vile, lakini ni usiku. Baada ya hapo akatoka kaenda sebuleni akawa anakunywa pombe yake, yani ni kama kuna kitu anasubiria vile. Baada ya kunywa pombe ikamkaa kichwani, alianza kucheka mwenyewe kama kichaa pale. Muda sio mrefu akatoka hapo akaenda chumbani kwa Beauty, akamkuta amelala ametulia. Alijaribu kumgeuza, akaona Beauty hajitengishi wala nini, akajua tayari kazi imekwisha. Akatoka mpaka nje kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayemuona. Baada ya hapo akafungua buti la gari. Baada ya hapo akarudi ndani, akamchukua Beauty ambaye kwa wakati huo alikuwa amemfunga funga kwenye shuka jeupe, akamburuta paka kwenye gari, alafu akamtia ndani ya buti. Akatia gari moto na safari ikaanza kwenda kumtupa Beauty kusikojulikana. Sasa baada ya siku tatu Tony alikuja kumtafuta Beauty. Akamwambia Agata kwamba amekuwa anamtafuta kwenye simu Beauty lakini hampati. Kumbe na simu anayo? Tony akasema ya, simu nilimnunulia mwenyewe. Basi inawezekana ameenda kwa wanaume zake. Maana yake huyu binti amenishinda tabia kabisa. Kila siku tabia mbaya anazo yeye. Tony akashangaa kwa sababu hizo tabia hajawahi kuziona kabisa kwa Beauty. Haya, karibu ndani. Mwamba kukataa akaingia ndani. Agata kaenda kamletea juice pale. Jamaa akawa ameshikilia lakini hajainywa. Tony akawa anasema kwamba ana wasiwasi sana. Anahisi labda kuna kitu kibaya kimempata Beauty. Lakini Agata akasema kwamba hii sio mara ya kwanza. Kuna wakati waga anapotea hivi hivi, akishamaliza mambo yake ndo anarudi. Vipi mbona unywi? Jamaa akasema hapana, hata sijisikii kunywa. Kwanza inabidi niende. Akaweka glass pembeni, akasimama akaondoka zake. Njiani akiwa anaondoka, Tony alikuwa na mawazo mengi sana. Alihisi kabisa kuna mchezo hapo umechezwa, na kwa vyovyote lazima huyu mwanamke anahusika. Siku iliyofuata asubuhi, Agata alikuwa anatoka kwenda kazini kwake. Kabla hajaondoka, Tony naye akafika. Tony akamwambia kwamba haya mambo nayaonaga tu kwenye movie, sikujua kama ni ukweli. Hivi unajisikiaje kumuua mdogo wako? Agata akamuuliza unazungumzia nini wewe? Tony akamwambia kwamba najua wewe ndio umemuua mdogo wako. Umeanza mambo ya ajabu sasa. Kwa staili hiyo hatutawezana na inabidi uondoke hapa. Muda sio mrefu wakashuka wanaume wawili kwenye gari ya Tony. Wakajitambulisha kwamba wao ni maafisa wa polisi na kuanzia sasa yuko chini ya ulinzi kwa sababu ya jaribio la mauaji. Agata akashangaa pale, akamwambia hiyo kitu haiwezekani, mimi sijajaribu kumuua mtu yoyote. Tony akarudi kwenye gari, akafungua mlango wa nyuma, akatoa kiti cha matairi, alafu akamchukua Beauty ambaye muda wote alikuwa kwenye gari, akaja naye pale. Agata alishtuka akataka kukimbia kwa sababu alivyoenda kumtupa alihakikisha kwamba huyu tayari ameshafariki. Tony akasema kwamba ile siku ulivyotaka kumuua Agata nilikuwa naongea naye kwenye simu. Kwa hiyo alivyoanza kukohoa nilihisi kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo moja kwa moja nikaja paka hapa. Wakati nafika ndo nikakutana na wewe unatoka. Kwa hiyo ikabidi nikufuate kwa nyuma. Kwa hiyo Tony alimfuata mpaka pale Agata alivyomtupa Beauty. Na baada ya Beauty kuondoka, Tony akaja akamchukua Beauty na kumpeleka hospitali. Aliwahi kumfikisha hospitali kabla hajafariki, lakini ndio hivyo, sumu aliyowekewa ilikuwa imemdhuru sana. Agata naye kwa dharau sana akasema wala sijisikii vibaya na natamani ningekuua kweli kweli. Hapo ndo akaanza kusimulia kwamba haya yote wamesababisha wazazi wako ambao pia ndo wazazi wake Agata. Siku zote walikupendelea wewe, mimi walinitesa sana. Unaona hili jicho? Hao hao wazazi wako ndo walinipiga mpaka jicho likapofuka pamoja na haya makovu. Siku zote wewe ndio ulikuwa unapendwa, Mimi nilikuwa kama kijakazi tu. Beauty akamwambia kwamba mimi sijakufanyia hayo yote, wazazi ndio walikosea, lakini pamoja na yote ulionifanyia mimi nimekusamehe hata kama hujaniomba msamaha. Basi polisi wakamchukua Agata wakaondoka naye. Upande huu Tony na Beauty maisha yao kaendelea vizuri sana. Sasa hapo ndo movie inaishia. Movie ni nzuri sana na ina vitu vingi vya kujifunza. Sasa kwenye comments utaniambia, ungekuwa wewe ndo hakimu, Agata ungemfanya nini? Usiache kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila ninapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Samro Sasa na hii ni The Scenes.